Chingine ni kwamba tulikuwa tunataka kuomba ya kwamba wale viongozi ambao wako, kwa sababu tunaona ya kwamba wengi wameshindwa na majukumu yao, kwa sababu rais akiwa Nairobi hawezi akajua mambo kama haya. Tunaomba ya kwanza, tukimaliza Mashujaa tutaenda kwa recall, tutaenda katika kipengele cha katiba cha 104 na tutaanza kitu inaitwa recall. Kwa hivyo MCA mahali yuko, mbunge mahali yuko, senator amenyamaza kabisa mahali yuko, wajue ya kwamba tunawakujia sasa. Tunamaliza Mashujaa Day, alafu tutaanza hatima nyingine ya kuenda kuwatoa kwa ofisi, kwa sababu kazi yao kabisa wameshindwa, kuanzia MCA, mbunge ameshindwa pia, na vile vile Issa Boy kama senator wetu ameshindwa. Tangu achaguliwe kwanza hatujamuona. Kwa hivyo sisi tunaanza recall. Kama hii kipengele ya impeachment ya deputy governor ya rais inasema, na sisi tutaanza recall katika kipengele cha 104 cha katiba, kwa sababu sisi tumepatiwa mamlaka na katiba kuweza kuondoa ofisini baada ya miaka 2 kama hawajafanya kazi. Kwanza kabisa tulikuwa tunaongea kwa sababu ya hii barabara miaka nyingi sana, lakini ikawa haiko katika himaya ya mbunge wetu ama vile vile haiko katika himaya ya governor. Kwa hivyo tukabakia na mtu mmoja ambaye ni Rais William Ruto, na tumezungumza sana kupitia kwa vyombo vya habari, lakini kwa bahati nzuri tunaona ya kwamba tingatinga limeanza kukata hii barabara. Linatokea mahali panaitwa Mwabungo, inaenda Majimboni, inaenda Shimba Hills, kisha inapitia Kilulu mpaka TM. So tunaona tingatinga limeanza kukata kutoka TM na imefika pale Shimba Hills. Sasa wasiwasi wetu ni kwamba hatujui kwamba inakatwa kwa vile rais anakuja ili tuweze kufunikwa macho, ama vile vile inakatwa kwa sababu ya wamejua kwamba ni kazi yao watufanyie. Hapa penye tumesimama sasa hii, wakati kulikuwa na Safari Rally, pana gari moja ilianguka hapa ya Safari Rally, ikabidi sasa helicopter lije kwa rescue. Juzi pia ambulance ilikuja alafu ikaanguka tu hapa hapa. Kwa hivyo sasa sisi tunajiuliza kama watu wa Shimba Hills Sub County, ni kwa nini hii barabara yetu haiwezi ikatengenezwa ili hali barabara zingine zote za Kenya National Highways Authority zimetengenezwa hapa nchini Kenya? Jana Mheshimiwa Tandaza alipeleka ombi ama maswali kuuliza ile komiti ya barabara, na nimeona ameiandika kama B980 barabara, na pale mwisho kabisa nimeona ameulizia mambo ya lami itawekwa lini. Lakini kama ingelikuwa hiyo bidii yenye amefanya jana, kama ingelikuwa ameanza kutoka kitambo atamu yake ya mwanzo, tungelikuwa tumefika mbali sana. Lakini inaonekana ya kwamba alikuwa yuko under pressure, ndio sababu akaona wacha alizungumzie. Lakini sisi tunataka kutoa hakikisho ya kwamba tutazungumza leo, tutazungumza kesho, hata Mashujaa Day ikiisha, rais atarudi na tutazungumza, na kama itawezekana hata tutaenda kwa ofisi yake mpaka tuweze kumzungumzia kuhusu hii barabara, kwa sababu watu hapa wanapiga kura, wanachagua rais, wanachagua viongozi. Itakuwa ni kitu ya aibu kabisa kama mzee ambaye ana miaka 100 hii barabara atakufa yaiche kama haijawekwa lami, ili hali ni mtu ambaye anatoa ushuru, anafanya mambo yote ambayo mwananchi wa kawaida anafanya. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima kuu kabisa, kwa sababu rais wetu anakuja hapa Kwale, ieleweke kabisa kama hataweza kuzungumzia hii barabara yetu ya kutoka hapo Mwabungo kupitia Majimboni kwenda Shimba Hills, Kilulu mpaka TM, bado kazi iko.
Our heroes did not hail from one village or speak one language. Our heroes are numerous and diverse, united by a principled commitment to confront an unjust, exclusive, and oppressive system in pursuit of a noble vision of national liberation.
Kwa sababu tutatoka hapa, tutaandamana wananchi na tutaenda mpaka Ikulu. Tuna njia na tunajua tutaweza kutumia mbinu gani ili tuweze kumfikia aweze kutupatia malalamishi yetu vile itashughulikiwa. Kama ni bunge amelala kazini, labda tutajua vile tutafanya naye.